Hello, habari za leo. Bado tunaendelea na Microsoft Excel na nikitumia version 365. Leo katika moduli yetu ya 9 tutajifunza kuhusu dynamic drop down content. Basi moja kwa moja twende katika moduli yetu. Inaonyesha kuhusu taarifa za employees. Nina employee ID, nina employee name, nina gender, nina birth date, nina hire date, nina department, nina designation na pia nina profession. Ninapotengeneza template kama hii ili kwamba mtu aweze kujaza na kuweza kupunguza makosa, inabidi niweke validation kwenye data yangu. Validation inasaidia kupunguza makosa ambayo mtu anaweza kuyafanya. Kwa mfano, tukiangalia kwa upande wa gender, tunafahamu kwamba gender is either male or female. Kwa hiyo hapa unaweza ukamlimit user ili kwamba aweze kuchagua kati ya male pamoja na female, kuliko kumwachia ili ya type yeye mwenyewe, kwa sababu katika kutype kunaweza kuwa na makosa. Mtu anaporudia kitu hicho hicho kwa muda mrefu kunaweza kuwa na makosa. Kwa namna nzuri ya kufanya ni create drop down list ili mtu aweze kuchagua kutoka katika drop down list. Lakini pia mtu anaweza akakosea kwenye birth date, anaweza akaandika birth date in future kwamba amezaliwa, akaandika amezaliwa kesho. Au pia kwenye hire date akaandika kwamba ameajiriwa kesho. Na kwenye hire date mtu anaweza kama ameajiriwa leo au nyuma ya leo. Kwa hiyo lazima kuweka validation ili kuweza kupunguza makosa. Upande wa gender sasa, namna gani tunaweka validation? Upande wa gender, namna kuweka validation na click hapa kwenye hiyo cell ambayo ni D3, kwa sababu tuna deal na huyu employee wa kwanza, na baadaye tutakuja kucopy ili kuweza kuapply kwa sehemu zingine ambazo zimebaki. Kwa hiyo na click hapa, then nakuja kwenye data, alafu nakuja hapa nachagua data validation, na kwenye data validation hapa nina tabs tatu, kuna settings, input message, error, alert. Then nakuja hapa kwenye allow nachagua list, alafu then naandika male comma female, then nikiclick OK utaona hapa kwamba drop down list imekuwa created. Nikicollapse napata hapa male pamoja na female. Kwanza nikachagua male, nikachagua female. Okay, pamoja na kutengeneza drop down list, mtu mwingine anaweza akakosea kwa bahati mbaya akaandika pengine female akasahau e, na bado itapokea licha ya kwamba nimetengeneza drop down list. Sasa ni namna gani naweza pia nikadhibiti mtu asikosee hapo? Hata yule ambaye ana type naweza nikafuta hapa, narudi tena hapa na click, nakuja kwenye data, then nakuja kwenye data validation, na kwenye data validation naweza kuweka input message kwamba anapoclick iweze kumkumbusha.
Alafu hapa naandika labda gender selection. Alafu input message labda ngoja niandika kwa Kiswahili, kumbuka chagua jinsi sahihi. Yeah, hiyo inatosha. Then kiklik OK. Anapoclick tu hapa kunakuwa na hiyo input message gender selection, kumbuka kuchagua jinsi sahihi. Kwa mtu anachagua. Lakini je, kwa kuweka drop down list pamoja na hiyo input message, unafikiri itazuia mtu asiandike kitu ambacho sio sahihi? Hebu tujaribu. Bado inakubali. Kwa hiyo bado hatujafanikiwa, pamoja na kuweka input message bado hatujafanikiwa. Bado hatujafanikiwa. Kwa hiyo tunatakiwa ngoja tu delete kwanza. Tunatakiwa kuweka validation zaidi. Kwa na click hapa nakuja kwenye data, then narudi kwenye validation. Na hii validation namna kuipata nategemeana na toleo la Microsoft Office ambayo natumia. Kwa hiyo ikiwa ni 2007 itakuwa tofauti na hii ambayo natumia mimi ambayo ni 365. Kwa hiyo nakuja tena hapa na click data validation, nakuja sasa kwenye error alert. Kwenye error alert kuna style hapa. Kwanza kabla hapa nakuja hapa lazima ni check hapa, nasema show error alert after invalid data is entered. Kwa hiyo lazima niweke tick hapo kuruhusu hiyo. Then kwenye style kuna stop, warning na information. Labda ngoja nichague information. Alafu title hapa niandike labda wrong selection. Alafu message naandika hakikisha unachagua jinsi sahihi iliyo katika orodha. Hapa naweza nikaweka hizo star namna tu ambavyo nataka ionekane. Then na click OK. Haya, narudi tena hapa. Labda mtu badala ya kuchagua akaandika, ameandika gender ambayo haipo. Unaona inatokea hiyo error alert message kwamba wrong selection, hakikisha unachagua jinsi sahihi iliyo katika orodha. Okay, nikiklik OK. Haya, nikitoka kwenye hiyo cell bado ile gender ambayo sio sahihi imeingia. Kwa hiyo hapo sijasaidia kuvalidate data. Narudi tena hapa na delete, narudi kwenye data, then data validation. Sasa hapa kwenye style badala ya kutumia information natumia stop, na unaona inakuwa na alama ya X afu pia ni nyekundu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mtu akikosea hataweza kuendelea mbele. Nakuja hapa na click OK. Haya, tuassume kwamba mtu ameandika lakini amekosea kwa sababu hiyo haipo kwenye orodha. Akitoka tu hapa pembeni inakataa, inaandika okay, message ni ile ile message, title ya message ni wrong selection, lakini hapa hakikisha unachagua jinsi sahihi iliyo katika orodha imetanguliwa na alama ya X. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hapa huyu ambaye anajaza hataweza kuendelea mbele pasipo kusahihisha. Haya, retry.
Bado lazima atumie cancel ili aje tena na kuchagua. Okay, hapo tumefanya validation kwenye gender. Okay, tuje kwenye birth date ili mtu asijaze birth date ambayo sio sahihi. Lazima tuweke validation hapa sasa. Labda kwenye birth date na hire date tukichukua hapa tu select hapa ili kwamba tu format kwanza tarehe zetu tunapenda ziwe kwenye format gani. Okay, kwenda kwenye format na shortcut sorry ni control 1, then inatufungulia format cells dialog box, then tunakuja kwenye date, alafu kwenye date tunakuja kwenye custom. Unaona kuna format ambayo ipo hapa MD, manake inaanza na mwezi then date alafu na mwaka, lakini mimi nabadilisha, nataka nianze na date kwa mfumo huo, manake ni 2 digits then hyphen, naweka mwezi kwa herufi tatu, naweka triple M, then nakuja mwaka Y Y Y Y. Kwa tarehe yangu itakuwa kwenye mfumo huo, then na click OK. Kwa nikija hapa nikiandika 20 mwezi wa tatu, kwa naandika herufi March, naandika herufi tatu za kwanza za mwezi 2029. Haya, hapa tarehe 17 Septemba Sep 2022. Sasa tunajiuliza, mtu aweze akazaliwa kesho, utasema mtu amezaliwa leo au amezaliwa miaka 10 iliyopita? Sasa namna ambavyo tuna validate na kwenye kuajiriwa ni hivyo hivyo, huwezi ukasema ameajiriwa kesho. Kwa hiyo namna ya kuweka validation kuhakikisha kwamba tunapunguza makosa, tukija kwenye birth date hapa, tuna click hapa, tunakuja data, then tunakuja data validation, alafu settings, alafu hapa kwenye allow tunachagua date. Ukishachagua date anatupa start date. Okay, start date mwaka, labda tunachukulia kwamba mtu ambaye anafanya kazi atakuwa ni mtu ambaye labda amezaliwa kuanzia kati ya mwaka huu ni mwaka 2022. Ukichukua labda mtu mkubwa ana miaka 50, labda na mdogo ana miaka 20. Kwa hapo manake lazima upige mahesabu umri mdogo utakuwa ni mtu amezaliwa mwaka gani na umri mkubwa atakuwa amezaliwa mwaka gani. Kwa hiyo ukichukua mwaka 2022, miaka 50 iliyopita, tunapata miaka ni mwaka gani? Miaka 50 iliyopita ukichukua 2020 ukatoa 50 ni mtu ambaye amezaliwa mwaka gani? Amezaliwa mwaka 72. Ni mtu ambaye amezaliwa mwaka 72. Mtu ambaye amezaliwa mwaka 72 ndio mtu ambaye ana miaka 50 kwa sasa. Tunajaribu kukadiria, tuacha kwamba amezaliwa mwezi gani na tarehe ngapi, lakini ambaye amezaliwa mwaka 1972 ndio mtu ambaye ana miaka 50 kwa sasa. Kwa hiyo sasa pale maximum date yetu itakuwa ni mwaka 1972, na mtu ambaye ana miaka 20 kwa Kwa sasa atakuwa ni mtu ambaye amezaliwa mwaka 2002, ya 2002. Kwa hiyo aliyezaliwa mwaka 2002, mwaka 2022, huyo ana miaka 20. Kwa hiyo kwenye validation tunakuja hapa, click birth date, then tunakuja data validation kama ambavyo nitangulia kusema mara ya kwanza, tunakuja date, alafu start date tunaandika, tuchukulie tarehe ya leo, tarehe 20. Kwa tunaanza na mwezi wa 7, tarehe 20 mpaka start date, end date. Amezaliwa mwaka 2002. Ya, kwa birth date hapa tunazungumzia kwamba ni mtu ambaye ana miaka ya 20 hadi 50. Then tuna click tunakuja hapa tuchukulie kwamba mtu amezaliwa tarehe 18 mwezi wa 7 1972. Inakataa kwa sababu sisi tulisema kwamba mwajiriwa anatakiwa au amezaliwa birth date yake kati ya tarehe 20 mwezi wa 7 1972 hadi tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2002. Yaani mdogo kiumri ni yule mwenye miaka 20 na mkubwa kiumri ni yule mwenye miaka 50. Okay. Tukija tukiweka tarehe 19 Julai 1972 inakataa. Haya, tukija kuweka tarehe 20 Julai mwaka 1972 inakubali, kwa sababu tulisema kwamba ni kati ya tarehe 20 Julai 1972 hadi tarehe 20 Julai mwaka 2002. Tuje hapa kwenye mwaka wa kuzaliwa tubadilishe, tukiweka 2002 hiyo inakubali. Tukisema huyu mtu amezaliwa tarehe 21 itakataa kwa sababu atakuwa bado hajafikisha miaka 20. Atakuwa amepungukiwa na siku moja kufika miaka 20, na kwa kawaida huwa atukadirie umri wa mtu, hata kama bado siku moja afikishe umri mwingine mwaka mwingine, huwezi ukaestimate ukasema kwa sababu amebakiza siku moja, alikuwa na miaka 19 amebakiza siku moja ambayo kesho anafika miaka 20, ukasema kwamba unakadiria kwa sasa na miaka 20. Hapana, ya kisystem hiyo huwa haikubaliki. Kwa maana yake hiyo itakuwa imegoma. Sasa ili kumsaidia mtu kuweza kuingiza tarehe ambayo ni sahihi, tunakuja hapa tuna click, tunakuja kwenye data, then tunakuja kwenye data validation. Naweza tukaachana na input message, tukaja kwenye error alert moja kwa moja na tukatumia style ya stop, then tukaja hapa tukaandika wrong birth date, wrong birth date. Alafu error message tukaandika kwamba chagua kuzaliwa Kati ya tarehe 20 mwezi Julai mwaka 1972 hadi tarehe 20 Julai mwaka 2002, then okay. Tarehe 30 Julai mwaka 2003, maanake anakuwa hajafika miaka 20, anakuwa mdogo, kwa hiyo lazima ikatae, itakataa. Na tayari pale kuna title ambayo inasema wrong birth date, alafu message inasema chagua tarehe ya kuzaliwa kati ya tarehe 20 Julai 1972 hadi tarehe 20 Julai mwaka 2002. Hapa lazima ucancel ndipo uweze kujaza kwa usahihi. Hii nilikuwa nimejaza mara kwanza ambaye ndio sahihi tarehe 20 Julai, manake ni huyu ni mtu ambaye ana miaka 20 kamili, kwa hiyo ndio maana inakubali. Kwa hiyo namna ambavyo tumefanya kwenye birth date ndivyo ambavyo utafanya kwenye hire date. Sasa hire date unaweza ukachagua tu unavyotaka, ukasema kwamba hire date inatakiwa iwe ndogo au sawasawa na leo, iwe ndogo au sawasawa na tarehe ya leo. Huwezi ukasema mtu ameajiriwa kesho, atakuwa ameajiriwa leo au chini ya leo. Ya, ndivyo ambavyo inakuwa. Na kama labda shirika limeanza tuchukulie mwaka 2000, kwa hiyo hire date hapa kwa mfanyakazi unatarajia kwamba mtu asijaze aliajiriwa mwaka 99. Kwa hiyo maanake lazima uta limit kwamba hire date inatakiwa iwe between mwaka 2000 hadi leo, hadi leo. Na sasa tuje kwenye eneo la department. Okay, kwenye department hapa chini kuna sheet zangu ambazo tayari nimeziandika na hizo variables na departments, hiyo designation na profession. Professions, yeah, professions. Okay, kwenye department nina departments ngapi? Na departments zingine za kuondoa na departments nne. Ya, ukija kwenye designation ninazo sita, professions ninazo nne. Tuanze na departments. Ya, na kwa ajili ya muda nafikiri nitazungumzia tu departments, lakini namna ya kufanya designation na profession utafanya kwa kutumia mfano wa departments. Tunakuja kwenye departments. Ili kuzuia pia makosa kama ambavyo nimetangulia kusema hapo awali, unatengeneza hiyo drop down list ili kwamba mtu aweze kuchagua, na hii itakusaidia baadaye unapotaka kufanya labda data analysis kuweza kujua labda department fulani ina employees wangapi, lazima uwe na uepuke au kutengeneza namna ambayo mtu ambaye anafanya data entry hatakosea, atakuwa anachagua. Kwa mfano labda department ya engineering, mwingine anaweza akasahau kuweka G, mwingine akaweka G. Unapokuja sasa kufanya analysis ya data zako, kompyuta haitatambua, haitahesabu kwamba ni kitu kimoja, kwa sababu itahesabu kama ni two different departments kwa sababu ya tofauti ya hizo letters kwenye neno lako. Kwa hiyo tunachokifanya, nitafanya njia ya kwanza. Department zetu ni hizi hapa, ziko nne: human resources, engineering, procurement na finance. Haya, nakuja hapa na click hapa, nakuja kwenye data, then nakuja kwenye data validation, nakuja kwenye settings, list, then kwenye list hapa kuna source. Kwenye source naandika kuna human resources, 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 then tuna engineering na procurement, tuna separate kwa comma na finance. Baada hapo na click OK. Ukija hapa unakuta tayari zimesha populate. Ukiwa na orodha nyingine mpya, labda imeongezeka department, labda imeongezeka, maanake inabidi inakulazimu uje tena huku kwenye data, then uje kwenye data validation ufanye marekebisho hapa. Kwa hiyo inakuwa sio njia nzuri sana. Kwa hiyo hii tuiache, ngoja niifute. Naweza nikacopy cell nikaja kupaste hapa Control V, nikawa nimefuta ile drop down list yangu, uioni hapo. Kwa njia nyingine nakuja na click hapo, naenda kwenye data, alafu then data validation, alafu settings, ipo tayari kwenye settings, nachagua list, then nakuja hapa kwenye source naandika equals to, alafu then naenda kwenye sheet yangu ambayo ni ya departments na click hapa, alafu then na drag kuanzia human resources na kuja hadi finance ambaye ni A2 hadi A5, na unaona kabisa hii range hapa imeweka automatically pamoja na dollar sign, lakini pia imeweka automatically, imeweka departments alafu ikaweka hiyo alama mshangao, yani inamaanisha kwamba imereference hiyo nani sheet ya departments. Then na click OK. Nikisha click OK, nikija hapa nakuta imesha populate. Zinaonekana. Sasa nikitaka kuongeza department nyingine nakuja labda nimekuja hapa nikaweka labda department ya security kwa mfano tu. Haya, nakuja tena kwenye sheet yangu ya employee information. Nikija hapa hiyo department ya security. Kwa hiyo sasa inakuwa ni changamoto. Okay, ni trick ambayo naitumia, nitatumia trick gani ili ionekane? Yeah, trick ya kwanza, ngoja nifute hapa. Na click hii hapa ya mwisho katika orodha yangu, then nakuja home, nakuja kuinsert. Ehe, alafu sasa ndo naandika security. Nikirudi hapa kwenye employee information, nikikliki hapa, unaona security imetokea kwenye orodha yangu. Kwa hiyo na orodha ya departments 5. Okay, turudi hapa na delete ya security. Kwa hiyo nikidelete, nikija hapa, kwa hiyo na yenyewe haitakuwepo. Unaona security haipo. Nataka nionyeshe njia nyingine. Njia nyingine, nakuja hapa kwenye departments, naandika ya security. Nikirudi kwenye employee information, hiyo security haitakuwepo. Sasa trick ambayo naitumia, narudi kwenye departments kama ambavyo nilishafanya hii, na click hapa, then na bonyeza shift bila kuachia, alafu nakuja kwa juu kidogo hapa, unaona kwa kalama kametokea. Kakishatokea kwa kalama na click, alafu naipeleka juu ya finance. Ehe, unaona hapo mstari wa kijani umetokea ambao umekuwa bold. Kwa hiyo hapo naachia sasa, bila kuachia shift, naachia tu kwenye mouse yangu. Nikiachia inakuwa imehama pasipo kwenda home, insert, alafu nikaenda insert sheet rows. Hapana. Nikirudi kwenye employee information, nikiklik hapa kwenye department, nikija kwenye drop down list hapa nakuta security imeongezeka. Kwa hiyo ni njia mojawapo. Sasa ngoja nifute hiyo department ya security. Nikirudi hapa nitakuta imeshafutika. Ngoja nije nionyeshe njia nyingine ambayo nafikiri itakuwa ni njia nzuri zaidi. Nakuja kwenye orodha yangu ya departments, then hii sio table. Lazima hii orodha yangu nifanye iwe kwenye mfumo wa table. Nafanyaje? Na kliki popote kwenye seli yoyote tu hapa, yoyote kati ya department hadi finance, na kliki hapa, then kuifanya kuwa table, nabonyeza Control T, alafu napata hiyo dialog box ambayo anauliza create table. Where is the data for your table? Ni hiyo kuanzia A1 up to A5, A1 up to A5. Hiyo ndio table yangu, na automatically ina insert hiyo dollar sign. Alafu anasema my table is headers. Hapa naweka tiki ina header kwa sababu department ni header ya kwangu yangu, kwa lazima niweke tiki hapa, then na click OK. Nikiklik OK, unaona imebadilisha, imekuwa rangi ya blue. Alafu utaona kitu kingine hapa kinajitokeza. Nikikliki popote pale, unaona hii tab ya table design imetokea, lakini nje hapo haijatokea. Kabla ya kuibadilisha kuwa table nisingeweza kuiona hiyo table design, lakini popote napo click kati ya A1 up to A5, hiyo ndio ilikuwa range yangu ya kwenye table. Unaona table design imejitokeza. Hebu ngoja turudi nyuma uone kabla ya kuifanya kuwa table. Ukiklik hapa uone hiyo table design ikitokea. Unaona? Nili control Z nikarudi, ngoja tu control Y twende hadi pale kwenye table yetu. Unaona table design imetokea. Baada ya hapo sasa, ngoja niweke formula bar iweze kuonekana. Niliificha, view formula bar hii hapa. Sasa baada ya kutengeneza table yangu na Excel inatambua sasa kwamba hii ni table. Unaona nikiklik hapa ni table design inatokea. Kwanza na click hapa, alafu nakuja baada ya hapo nakuja kwenye table design, alafu nakuja hapa kwenye table styles na expand hapo, alafu nakuja hapa clear, nabonyeza clear. Baada hapo unaona rangi zimepotea, lakini bado inatambulika kwamba ni table. Aka kalama aka hapa pembeni ya finance, hii ndo ni alama ya kwamba hiyo ni table yako. Nikiklik hapa table design, popote inatokea table design, inatokea table design, inatokea. Nikiklik chini nje hapa table design inapotea, inamaanisha kwamba hii seli sio sehemu ya table yangu. Table yangu inaishia kwenye aka kaalama aka chini hapa ya finance, kwenye seli ya finance hako kaalama ndio kana indicate kwamba table yangu inaanzia hapa juu hadi hapa. Kwa hiyo popote kwenye seli nitakapo click A1 itaonyesha nipo kwenye table yangu. Ndio maana hii button ya table design imetokea hapa, nipo kwenye table hapa, nipo kwenye table hapa, kwenye table hapa, kwenye table hapa, nje ya table hapa, nje ya table. Okay, sawa. Baada ya hapo sasa na click hapa, alafu naandika equals to, nakuja hapa kwenye header yangu juu kidogo, juu kidogo tu, nikija hapa unaona kwa kalama kametokea kamshale keusi hapo, then na oh, sorry, kabla ya hapo samani, na click hapa, then nakuja kwenye table design. Nikisha click kwenye table design, by default Excel imeassign table yangu kwamba ni table 3.
Sasa mimi ngoja nibadilishe jina, nitaandika hapo TBL employee info. Kwenye design tunapokuwa tuna design mara nyingi tunatumia hivyo vifupi vya maneno. TBL ni table. Ukiwa kwenye Access unatumia TBL kwa kumaanisha kwamba ni table. Kwa hiyo nimeandika TBL employee information. Baada ya hapo na press enter, tayari jina limebadilika. Ngoja nionyeshe show tabs and commands hapa. Kwa hiyo nikiklik hapa, nikija kwenye table design, unaona hapa jina table name ni TBL employee info. Nikija hapa inabaki hivyo hivyo. Hapa nimetoka nje ya table. Sasa baada ya hapo nakuja naandika equals to, alafu ndo nakuja sasa hapa juu ya department na click hapa sasa. Baada ya hapo kalama kutokea na click. Ehe, unaona. Kwa hiyo ni reference ambayo Excel inatengeneza. Kwa hiyo ni TBL employee info, hiyo ndo jina la table yangu, alafu naweka kwenye hizo brackets inaweka department, ikimaanisha kwamba header yangu ni department, na ni kweli ni department. Kwenye hiyo ambayo nimechagua header ni department. Kwa hiyo imeselect tu hiyo departments, lakini header ikaiacha. Unaona, kwa department ndio header yangu. Kwa hiyo sasa hii TBL employee info alafu department ikiwa kwenye brackets, hiyo ndo inakuwa ni reference yangu. Kwa hiyo na copy, naweza nikakati, nachukua hadi hapa na kati. Shortcut ya kukati ni Control X, na hiyo equality sign naifuta. Then narudi kwenye employee information, nakuja kwenye department hapa. Kwanza department ya nakuja kwenye department hapa, alafu then nakuja kwenye data, alafu naenda kwenye data validation tena, data validation. Sasa reference yangu ilikuwa ni hii hapa, ambayo unakumbuka kwamba nilianza na kuweka is equal to, alafu nikaenda kwenye sheet ya departments nika drag kuanzia ile department ya kwanza hadi ya mwisho. Lakini sasa hii naitoa sasa, badala ya hiyo nakuja ku reference hiyo table hiyo kwa na paste shortcut ni Control V. Baada ya hapo nikiklik okay, napata hiyo error hiyo. Sasa ili kuondoa hiyo error na naifunga kwa sababu Excel inaitambua hii kama ni text, sio reference. Na sisi tunataka tuweke hapa iwe reference kama tulivyofanya previously, lakini tunataka i reference table na sio ile list, i reference table. Kwa hiyo tunachokuja kufanya hapa, na click hapa na call function ambayo itabadilisha hiyo text kuwa reference, inaitwa indirect. Kwa naandika indirect, then naweka brackets, alafu hiyo text yangu ambayo TBL ambayo inatambulika kama ni text TBL employee info kwenye mabano departments yote naiwekea hiyo ni wanaita funguo semi na funga semi apostrophes. Ehe, alafu then inakuwa kwenye mabano, nafunga kwa mabano tena. Kwa hiyo inamaanisha kwamba indirect function ita apply kwa hiyo text yangu. Text yangu inakuwa kwenye hiyo apostrophes. Baada hapo nimemaliza. Kwa hiyo nikija nikiklik okay, tayari nakuwa nimemaliza kazi. Nikiklik hapa department zangu ziko nne zile zile. Kwa sasa narudi kwenye, tuone uzuri wa hii. Narudi kwenye department hapa, ngoja niongeze nyingine.
Unaona kaka alama ketu kameishia hapa ka table. Kwa niongeze nyingine, naongeza ya security. Security. Nikipress enter kuhama kwenye hiyo cell ya security, unaona na kale kaalama kanakuwa kamehama, kamehamia hapa. Kwa hiyo maana yake kanaitambua kwamba security ipo kwenye table yako. Haya, nikikliki hapa unaona table design imetokea, lakini nikikliki nje hapo hakuna table design. Kwa hiyo nikirudi kwenye employee info utakuta security imeongezeka. Haya, unaona security imeongezeka. Haya, nikirudi kwenye departments niongeze nyingine, labda department gani? Labda department ya mapambo. Huo ni mfano tu, decorations. Nikikliki hapo tayari imetambulika kama decorations ipo sehemu ya table. Nikirudi hapa kwenye employee info nakuta decorations imeongezeka. Kitu kinachotakiwa ni kwamba kitu kipya unachoongeza, labda department mpya, lazima iwe chini ya ile ambayo ni ya mwisho. Hapa ya mwisho ni decorations, kwa hiyo unatakiwa uongeze kwenye next cell. Ukiongeza cell nyingine, labda ukaandika tu department mpya, kwa mfano ni XX, unaona aka kaalama hakatasogea kwa sababu umeruka cell moja, na ukija kwenye employee information hiyo XX haitajitokeza. Nimekati na kupaste hapa, unaona kaalama kamesogea. Nikija kwenye employee information nitakuta XX imeingia kwenye orodha ya departments. Okay? Ni namna ambavyo unaweza ukafanya kutengeneza drop down list, na bado unaweza ukawekea validation pia kama ambavyo nimewekea, ukawekea message kwamba mtu anapokosea iweze kumjulisha na kuhakikisha kwamba anajaza taarifa ambayo ni sahihi, kwa sababu hapa pamoja na kwamba tumeweka orodha, mtu anaweza okay, kumbe validation ilikuwepo, anaweza akakosea. Kwa hiyo tunaweza tukaenda sasa, unaona haina message hapa, tunaenda kuiwekea message. Tunakuja hapa tuna click, then tunakuja data, alafu tunakuja data validation, alafu tunakuja kwenye error hapa tunaandika wrong selection of department, alafu tunaandika chagua kwenye orodha tu, una click OK. Kwa mtu akiandika kitu tofauti na kwenye orodha, unaona message yetu ile ambayo tumeiandika hapa, title na message vimetokea. Cancel, okay. Anachagua, anataka kuchagua ile ambayo ipo kwenye orodha. Kwa hiyo kwa kifupi hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kutengeneza kitu ambacho kinaitwa dynamic drop down content au drop down list. Basi niseme tu kwamba Mungu awabariki na niwatakie siku njema. Bye bye.